Nikaleta mtu hii hapa kwa hii baridi tu, yani ndo akuone. And hata huwezi msalimia.
From US, nimeland with my man. So unaona the man that I have. Huh?
Simuone.
This is the man mwenye anafaa kukuwa befitting kukuwa my man, not you.
Yeah, my baby.
And this kid unaweza mweka ukae naye.
Wallahi sikuamini, wallahi aje. Sikuamini wallahi.
First of all,
No, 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 no.
Si usalimia mtu.
Wewe sukuma mtoto hivyo. No, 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 no.
Ndio.
Mom! Mom!
Wale mtoto anaita mom.
Ameamua.
Eh?
Si hivyo ndo ameamua. Ni sawa, mimi na ngori.
Eh.
Ni sawa.
Hello, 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 what's up, what's up guys, again, welcome again back to LevyneTV. So guys, if it's your first time at LevyneTV, ensure kwamba subscribe, you like this video, comment and also remember to share. So guys, mkiweza kuangalia hapa hivi, niko na Nabii Daktari. So tuko hapa hivi na tumekuja hapa kwa hospitali. So some of you najua mlikuwa mkiulizia like, hey Levyne, kwani Michy ako wapi, Michy ako wapi, Michy ako wapi? But I already told you ni kwamba Michy aliweza kumwagiwa acid. Kuna watu wawili ambao walikuja wakamshika vile daktari alisema, wakamwagia acid. Lengo lao ilikuwa ni kumuua, lakini haikuwezekana. Mwanzo Mungu yupo na akamlinda vizuri. So kwa sasa hivi yuko hospitalini na tumekuja hapa hivi kumuona. So sasa hivi tuko hospitali, usitoke. So yuko hapa hivi ndani, so nikaona kwamba it's better niwaeleze hapa hivi che kinaendelea kabla tuingie huko na daktari.
Ndio.
Mambo vipi?
Mzuri sana.
Endeleaje?
Naendelea vizuri.
So unajua fans pale wangetaka waone Michy, so walikuwa wanataka tuwapeleke huko waweze kumuona, wajue venye anaendelea. Mwanzo wengi wamekuwa wakiuliza. So kuna walikuwa wanakuja wakisema, daktari, daktari mbona hakusaidia Michy? Kwa lipi lizawaambia? Mwanzo mimi niliwaambia wewe sio Mungu, because Mungu ndiye anajuanga kitu kitatendekea mtu ama nini. Na Michy hakuwa ameniambia kwamba anataka umsaidie kumkinga ama kitu kingine. Unaona, ingekuwa hivyo at least ungemkinga. Mwanzo alisema acha anaendelea na kazi zake, akitaka kukuita atakuita. So kuna fans wamekuwa wakisema like Levyne, mbona daktari hakuweza kumsaidia Michy kafikia hadi akachoma. Wewe uko na lipi unaweza waambia?
Ni vile tu sikukuwa karibu, nilikuwa mbali, alafu ndio nikasikia hiyo maneno, ndio nikakuja nifike nione aliumia namna gani. Na hata vile hata kama ameumia, mimi nitaombea yeye, lakini atapona.
Atakuwa sawa.
Atakuwa tu sawa.
Because saa hii nimeona kwa situation yako hata kukaa hawezi. So at least ukiona umefanya kitu hata kama ni kukaa peke yake basi mwanzo hata kuongea ni shida. Akiweza hata kukaa tutazidi kumshukuru Mungu, tutajua tutamsaidia atakuwa kitu.
Ndio hiyo. Mimi najua nikiombea yeye tu, mimi nikishaweka tu mkono hivi, nimeombea yeye. Hata kukaa atakaa na atapona na atarudi vile alikuwa. Hao watu walikuwa ni watu wale walikuwa majaribio, hata walikuwa wanataka kuua yeye.
Aki daktari, ningependa hata kama kwanza tukitoka hapa, hiyo kazi yenye ningependa uifanye, tumjue nani alisababisha haya yote, tujue jinsi ambavyo tutamwadhibu.
Ndio.
Basi sitaki tuonee watu huruma. Ikifikia mtu anataka kufanya mtu hivyo ni kutaka, alikuwa anataka kumuua. Unaelewa? Na hatuwezi taka kuona kitu kama hicho.
Ndio. Hiyo ni kweli. Hata watu wale walikuwa wanataka kumuua, nitapatia hao adabu ile hawatawahi kufanya kitu kama hiyo tena.
Okay.
Adabu ile watapata, watasema huyo usicheze na huyo daktari.
Yes.
Yeah.
Yeah, so guys, acha tuingie hapa hivi ndani tuweze kumwona Michy. Watu wanaona kwamba Mungu yupo atamsaidia na kila kitu kitakuwa sawa. So guys, Michy ako hapa. You can see the condition yako, amefungwa bandages ni after aliweza kumwagiwa the acid. So hii ndio situation yako hapa hivi, na I know kwamba atakuwa poa, kila kitu atakuwa poa, na niliweza kuona hata miguu kuna venye alimuumiza kidogo, lakini yuko poa. Michy, mambo uko poa? We, so daktari, unasikia jinsi anaongea, hata kuongea ni kwake ni shida, kutamka ni shida.
Ndio. Ni shida.
Lakini hata
Eh? Hata ukiona jinsi anatetemeka. So ukimwangalia anatetemeka, kama pesa unaweza angalia.
yeah, naona anatetemeka. Lakini hii vile ametetemeka inafaa maombi kwanza, alafu kutetemeka hiyo yake irudi chini na atarudi
Kama pesa unaweza kuja karibu ama unaweza zoom. So that one, unajua watu ndio walikuwa wanataka kumwangalia. Unajua mimi vitu kama hizo mostly nilikuwa na avoid because maybe kuna fan huko itamuuma vibaya sana at least. Nilikuwa nataka Michy atoke hospitali ndio waweze kumuona akiwa, lakini kama waliniforce wengine kuja inbox waniambia Levyne tunataka kuona Michy ama hutaki kumsaidia Michy. Na mimi guys, mimi nataka kusaidia mtu. By the way guys, hizi vitu zina happen hapa nje ni venye hatujaipata mtu akuja na kamera aonyeshe kenye kinatendeka. Guys, a lot is happening here outside. Hapa nje vitu ni mingi zinafanyika. At least me I gain the courage na nikaamua kwamba cha nitafanya niwaletee ambazo zinaendelea. So mimi si sitaki kusaidia Michy. Michy niko hapa na nita try my best. Na atatoka hapa hivi akiwa salama. Hii situation iko hapa hivi itaisha. Leo nataka saa hii, hata kama niko saa hii hivi anashindwa kukaa, anatetemeka, daktari amuombe, hata kama ni kukaa peke yake, tuone tu ishara. Tutashukuru na kila kitu kitakuwa sawa. So daktari, tungependa at least tumuombee hiyo kutetemeka ambayo anatetemeka.
Ndio. Yes.
Itoke. Mwanzo alisema alimwagia acid na pia wakamrushia uchawi.
Ndio. Hiyo walifanya, lakini hiyo yote itatoka.
Itatoka kabisa.
Hiyo yote itatoka kabisa. Nikishaombea itatoka tu moja kwa moja. Hata geni. Hata geni haraka haraka.
Okay.
Kwa saa hii wacha niombee, alafu ataanza tu kugeni. Hiyo mambo ya kutetemeka mimi nataka iishe kabisa.
Itoke kabisa.
Itoke kabisa. Baada ya hiyo atakaa kidogo, alafu tutaombea yeye tena maombi ingine, atakuwa sasa atasimama tu. Atasimama tu, ataanza tu kutembea pole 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 pole.
Natakuwa sawa.
Atakuwa sawa.
So mi daktari, kitu ningetaka, I think last time tulikuwa nao huko na ukasema kwamba yule mganga alikuwa anataka kuja kugeuza wewe chura, lakini katika maombi yako akageuka chura.
Ndio.
Ulikuwa umenieleza kutoka kitambo, hata kabla tupatane huko na Nyambu, ulikuwa umenieleza ukaniambia kwamba huyu mganga anaweza kuja hapo na nini like lengo lake, because ulisema unaonanga mapema akugeuza.
Ndio.
So the time tulimpata wewe ndio ulifanya hicho jambo na hilo jambo, sorry kwa Kiswahili. So ukafanya hilo jambo akageuka yeye chura, lakini ukasema si eti ni kwamba amefungwa, amekimbia akarudi kwa ile nyumba yenye ambayo ilikuwa ya Michy na Anji. So mimi ningetaka tukitoka hapo kimwombea Michy, at least venye ako hapa hivi, at least akae tu, alafu tukitoka huku nataka tuelekee kwa ile nyumba.
Ndio. Umishi.
Sasa sitaki tupoteze muda. The time tunaenda ile nyumba na make sure ile siku umake sure tumeipata. Alafu title deed ambayo iliweza kuibiwa pia ifanye nini?
Irudi.
Irudi.
Itarudi. Na hiyo itarudi.
Irudi na mtu ambaye alifanya, sijui tumpe adabu gani guys, tafadhali nipe tu, niandikie hapo kwa live chat. Tumpe adabu gani?
Hiyo adabu tutapatia mtu kama huyo, ye atakuwa ng'ombe.
Nataka geuza kwa ng'ombe ama mbuzi.
Kageuza.
Ama guys tumgeuza kwa mbuzi.
Hata kama ni mbuzi akitembee.
Because hizo ni vitu ambazo mganga amewekea yule jamaa, so ni kama amemkinga kiuganga kwake.
Ya.
So mimi ningetaka hiyo vitu ambavyo amemkinga navyo. Mwanzo vitu mingi guys wamepanga vitu mingi, hata mimi wamepanga kunihamu lakini hawawezi. So hizo vitu ambazo wamepanga ziwageukie. Sawa, hata kama ni mbuzi ageuke akuwe mbuzi.
Hiyo atakuwa mbuzi.
Eh?
Alafu akitembea atakuwa anaruka ruka. Unajua mbuzi saa ile anataka kula, inakula hii anaruka, alafu anasema mee. Hiyo tu. Watu watasema tena ni nini? Huyu ni mbuzi, silikuwa binadamu.
Yeah, so guys, that was by the way.
Ataiganega.
So nilikuwa nataka ni alert. Na maybe kama Nyambua kwa hapa na watch, at least we'll know there is something ambayo inaendelea. Daktari yuko hapa hivi, ameguzwa na Mungu, ametumwa na Mungu. Daktari sio mganga. Daktari sio mganga. So wewe uliamuka chukua mchawi, ukaamua kumtumia kwa njia zingine. So kile nasema ni kwamba Michy akiwa hapa hivi atapona, atakuwa salama, ataamka hapa hivi na daktari atamuombea. Na hapa hivi anashinda kuongea daktari, tafadhali ningeomba kama inaweza utamuombea aweze kuongea, anaweza tuombea, at least anaweza tuexplainia pia yeye atuambie what happened. Kabla hujafanya kazi yako pia yeye yuko ifanya nini, tumejua like what happened.
Ndio.
Sawa. So guys, daktari acha aweze kumwombea hapa hivi, hii kutetemeka at least ampunguzie kidogo, itoke.
Hiyo mimi nataka niombee punguze hii kutetemeka, alafu ataanza kuongea because mengi yeye anajua.
Elewa?
Na ataongea.
Mhm. Yes.
Ataongea. Wacha niombee.
Okay.
Wacha niombee.
Okay.
Ni Mungu Baba, nimeshukuru na nimesema ni asante Baba. Unaona kijana yako yuko hapa Baba, yuko hospitali. Alimwagiwa dawa ingine mbaya sana sana sana, ikachoma mwili Baba. Saa hii anatetemeka, iko na baridi baridi mingi sana. Hiyo baridi Baba, mimi nataka irudi chini na hata yeye aongee. Na saa hii mimi nataka baada ya kuombea yeye, mimi nataka aongee. Baba, naomba machache ni katika jina la Yesu naomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Kuongeza na hayo, ningependa kusema asante Mungu kwa kuweza kumlinda Michy. Ako hapa hivi, alipitia mengi, kuna ambao walikuwa wanataka kumuua, lakini kwa uwezo wako ukaweza kumchunga na yuko hapa hivi. Baba, tunajua kwamba wanatumia uchawi ili waweze kumuumiza, lakini tunashukuru kwamba umemguza daktari roho ukamtuma kama mtumishi wako, na kwa hapa hivi aweze kumwombea awe salama, na kile ambacho anapitia hapa hivi Michy uweze kukiondoa. Na katika hii journey ambayo tulianza kutoka kwa airport na tumefikia hapa hivi, tunashukuru, na sasa hivi tunaona kwamba inaelekea kutamatika, tunazidi kushukuru. Mwanzo ulisema kwamba kile tunachokuitisha tunakipata, so tunaomba ni hayo machache ambayo tunaomba, na tunajua kwamba utatimiza na kila kitu kwa sawa, na ukiendelea hivyo Baba, tutazidi kushukuru na tutajua kwamba wewe ndiye Muumba. Kwa hayo machache naomba na kuamini, amen.
Amen.
So guys, daktari ameweza kumwomba. Ala, sinaona hata imetulia.
Yeah, natulia.
Eh?
Natulia sasa, vile alikuwa anatetemeka tetemeki sasa.
Mm.
Si maombi ishaingia. Maombi ishaingia ndani ya mwili. Maombi ikishaingia,
As you can see, by the way imesimama.
alikuwa naenda tu hivi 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 hivi.
Si alikuwa anatetemeka sana.
Kulingana na people ilikuwa mingi.
Mhm.
Sasa saa hii mpaka asikie vizuri kidogo.
Mhm.
Hata kuongea, si unaona saa ile alikuwa anaongea ya kwanza, alikuwa anaongea kitu ile unasikia kumbali.
Mhm.
Na utaona saa hii kama ataongea utasikia anaongea nini.
Mhm. Mhm.
That is means saa hii anza kusikia vizuri.
Mhm. So kila kingine ningetaka tena daktari, zidisha maombi yako kabisa. Kama ni kubidi tuombe hapa mara 10 ndio akuwe salama. Daktari, tena uombe. Mimi ningetaka tu aweze. Unaweza Michy, unaweza kaa? Uwezi? Hebu jaribu. Jaribu.
Tasimama tu atakaa.
Hawezi kaa. Hatutaki kumsupport. We want daktari umuombe yeye peke yake aamke.
Oh, nataka tu amke.
Because this is not normal. Kama ni kuungua aliungua, kuungua ifai kumfanya ashinde kufanya nini, because aliangaliwa scanning na kila kitu akaona hajavunjika nini spinal ama kitu yoyote, ni kuchomeka tu peke yake. So that means kuna uchawi ambao wanautumia mwaka mrushia. So daktari, kama ikiwezekana, kama ni kuomba tunaomba hapa hivi. Hata kama ni mara ngapi tuombe akae.
Hapa hivi hata haitakuwa mara mingi. Hii maombi ya saa hii itakuwa ni moja ile ya mwaka nataka.
Nataka. Amen. Nasikia sauti anatoa.
Wacha tuombe sasa.
Aya.